Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Mtu wa Uwoya, tutapiga naye story kidogo. Nafahamu Gigi alifungiwa, rasmi tayari ameshafunguliwa, adhabu yake ishaisha. Sasa hivi anaweza akaendelea na shughuli zake za kimuziki, hayo tutafahamu. Gigi, umependeza sana, mambo mzima?
Poa sana vipi? Yeah, mimi mzima.
Adhabu imeisha eh?
Yep.
Ushapewa official letter kwamba tayari unaruhusiwa kuendelea na shughuli zako za kimuziki.
Yes, actually. Niko free.
Okay.
Available.
Wengi wanategemea wakati wa kifungo ulikuwa unajiandaa kwa mengi kwa ajili ya kazi. Umejiandaaje so far?
Maandalizi yapo lakini tunatafuta kwanza hela ili tuweze kurudi vizuri. Siwezi tu kurudi lakini najitahidi katika tarehe 16 kama nitawaalika nahisi. Kwa hiyo na jambo langu ni siku yangu ya kuzaliwa, kwa hiyo itakuwa ni birthday party. Kama kuna lolote mtajua hapo siku hiyo, na nitawapa location soon. Yep.
Safi. Leo umetoka na Myra, si kawaida na sababu
Yeah, amealikwa na Eileen actually na Krish. Kwa hiyo ashawahi kualikwa before afu kutokea kwa leo nimesema ni mtoto hata anaelewa. Unaelewa hivi vitu gani mimi?
Mike nyingi. Sawa. Tunafahamu kuna athari nyingi na mara nyingi ulikuwa ukiongea kuhusiana na namna ambavyo unateseka, japo issue ya hela ndio ilikuwa kubwa. Kuna athari nyingine zote ambazo ulikuwa unazipitia kipindi ambapo ulikuwa umefungiwa?
Yeah, lakini tuseme tunamshukuru Mungu na naweza kuchukua nafasi kuishukuru serikali yangu kwa ujumla, kwa sababu nimejifunza na sitegemei kama itatokea tena, au kila mtu anajifunza na anakuwa. Trust me, I'm big than anyone now. Nimepitia vacation, I was on vacation guys, like vacation ngumu fulani, yani kama ushaikuwa tayari uliclose afu ukarudishwa nyuma, sasa ukaanza upya tena. Kwa hiyo inabidi hata wewe sasa hivi usijisahau, maisha ni yako. Kuna kufa, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kufulia, kuna kulala maskini kuamka tajiri. So mimi nimelala Masaki, nimeamkia huko. Kwa hiyo it was a part of life and I grew through it. I'm glad that mwanangu nywele zimekuwa. Oyo, piga kelele wewe.
Kipindi hicho pia ulikuwa unafanya vizuri Kenya kwa sababu kulikuwa kuna vitu vinaendelea kwa upande wa Kenya, ulikuwa unafanya vizuri. Kibongo bongo ulikuwa uendi, lakini Kenya kule trending zilikuwa zinaendelea sana.
Wakenya wananipenda. Kenya is my second home. Like wananikubali. Yani ndio hivyo kidogo, yani kuna hata kaugali kalitokaga huko kwa kipindi fulani. So na connection yetu tunaona sasa hivi Mheshimiwa Rais ameweka iko poa. Kenya Tanzania we are one. So kunipenda ni kama ila ndugu zangu mimi mnipende, maana kila siku wewe wangu jamani, mimi sio kama natembea gauchi mtoto na maisha mengine. Nachokuonyesha sicho nilicho nacho mimi au navyoishi mimi. So you need to put your negativity away from me cause sizisikilizi moja, alafu sitokaa nitazisikiliza kwa sababu nilifungiwa na BASATA. So you believe I'm a worse person ever. No dear, you might be the one, you might be worse than me. It was just a close, lakini kuna I will repeat this, I'm good person. So yo, yani my connection with God, it doesn't involve church. So I'm daughter of God, like Mama Myra, like thank you guys. The comment was too much, was pain, was tough, but I passed.
Na kuna baadhi ya vitu utakuwa unapunguza sasa, tumtegemea sio ile Gigi wa kujiachia kwa sababu watu wengi wanakupenda Gigi.
Yeah, lazima upunguze. Ila sio yani ndo eti nitabadilika. Yani I will say this, if I change, that's not GIGY MONEY anymore. People need to understand this. Kubadilika, it doesn't mean you have to be someone else. Siwezi kumvaa mtu mwingine sasa hivi. Nataka niwaje? Nikacheze ngoma? No, I'll be, but nitaweka ubora na uimara wa kazi yangu, au nitabadilisha, nitatoa yale ambayo hayahitajiki, nitaongeza ubunifu because I was on creativity. I didn't think someone would think I'm naked. I was on my designing nini. So hata sasa hivi nimejidesign mimi na mwanangu ni unyama. Kwa hata ile nilidhani ni moja itakuwa tu rangi ya nguo kwa, lakini kila mtu na akili yake, kila mtu nadhania na kuja matokeo chanya au hasi ni moja ya sanaa yako.
Sawa. Na umeposti kabla hujaja hapa kuhusiana na watu wamekuzushia kifo hivi, yani taarifa fulani ya tangazo.
Naona alikuwa anajaribu sasa, nimekuja nikupigia simu baadaye ambaye mtu ajaribu kutangaza app yake, mtakujaga mfungwe. Watu tuna hasira, tumekaa miezi 6 nyumbani. Unakuja tu unanitumia afu unanitumia kwa kifo. That thing pains me, that's why nimepost. So target yake imefanikiwa, ila watch me, this Gigi is not the same Gigi you know. Yani this Gigi na hasira, sio hasira ya wewe, sijui kukutukana, sijui ya nini.
Na hasira na maisha. I need circus. Huyu kesho ataniuliza mama ulikuwa na mic 8 pale za nini? You're someone, so what did you have? So my dear girls, boys, like change the topic. The yesterday Gigi, I'm not the same.
Sawa, sasa hivi ingine tutegemee shows zitaendelea. Umesema hiyo tarehe ngapi unakuja na kuna birthday show vipi?
Maila nini?
Kwa sababu tunakuwa na NANDY Festival, kuna nyingine nyingi.
Ah, umesema kuna show nini?
NANDY Festival.
Mimi nashuka kwanza mpaka nimesikia uzito. Ipo Nandi Festival. Unajua kitu kama kile kikubwa. Maila aka subiri. Simama pale subiri, shikia simu ya kuwekea game. Interview hizi mwanangu hajazoea mtaniua. Na hapa nakaa nusu saa tu tunaondoka. Wewe mpaka naenda M-Pesa baada ya game nyinyi kulea. Sikiliza. Ukiongelea show zipo nyingi na nimemiss stage actually. I won't choose who is who. Mi sijai kuwa kwenye any management. I always say that. Na kama issue ni mtonyo, mi nafanya lolote. Ila kuhusu Nandy Festival tutazungumza video. Inabidi tuzungumze mimi na Nandy.
Bado
Like, I don't know.
hata kama inakuja hela, lakini bado kuna vitu vikae sawa.
I don't know.
Kwani mna shida? Mna kinyongo? Mna lolote ambalo
No. Unajua ukiangalia kwenye maisha lazima mugombane muwe imara, lazima mutaabike muwe strong. Yes. Kukojoa mama, mnafanyaje hapo? Sina ujanja kwa elini.
Sawa. Ngoja tu, ngoja Maira, Maira, bye.
Asante sana mwanangu.
Asante sana.
Swali kwangu mpaka mwanangu haja. Jamani, biashara sio kuona kama
Kanyaga yangu kati.
ndani kuna choo.
I think
Juisi unazozinywa mwenyewe hizi.
Mama mai.
Yaani wewe sijui nikwambiaje.
Sorry. Narudi naangalia nyuma.
Tuongee hapo tutaongea, utanichapa baadaye. Haya, mambo poa.
Hapo hapo. Hapo ingia.
Unaelekea wapi sasa mimi?
Hapa hapa humu ndani.
Nenda sielewi.
Sindikize dada. Mwambie wamsindikize.
Umeona watoto wanacheza? Unataka kwenda kucheza?